Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullah inna Allaha sari'ul hisab. Wamekuuliza wamehalalishiwa nini? Sema, mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na mlichowafunza wanyama kukiwinda na ndege wa mawindo kukiwinda. Mnawafunza alivyokufunzeni Mwenyezi Mungu. Basi kuleni walichowakamatia na mkisomee jina la Mwenyezi Mungu, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Ni halali kwenu kuwaoa mtakapowapa mahari yao, mkafunga nao ndoa bila kufanya uzinzi kwa mwanamke huyu na huyu, wala kuwaweka wanawake wa kinyumba. Na anayekataa kuamini, bila shaka amali zake za kheri zimepotea, na yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, Basi kusudieni, tayamamuni udongo mchanga uliosafi na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu. Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika tabu, bali anataka kuwatakasa na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Nakumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu na ahadi yake aliyofungamana na nyinyi mliposema tumesikia na tunatii. Na muogopeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hujua hata yaliyomo vifuani.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Enyi mlioamini, kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, muwe mkitoa shahada kwa uadilifu, wala kuchukiana na watu kusiwapelekee kutowafanyia insafu uadilifu. Fanyeni uadilifu, huko ndiko kunakomkurubisha mtu na utawa, yani uchamungu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini na kufanya vitendo vizuri ya kwamba watapata msamaha na malipo makubwa.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na wale waliokufuru na kuzikadhibisha aya zetu, hao ndio watu wa motoni.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Enyi mlioamini, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu. Kumbukeni waliponuia watu kuwanyoshea mikono yao, akaizuilia mikono yao kufika kwenu. Na muogopeni Mwenyezi Mungu, na maadamu watu wanaamini, basi wamtegemee Mwenyezi Mungu tu.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Na Mwenyezi Mungu alifunga ahadi na wana wa Israeli, Mayahudi, na tukawawekea miongoni mwao wakubwa 12. Na Mwenyezi Mungu akasema, kwa yakini mimi ni pamoja nanyi kama mkiswali na kutoa zaka na mkiwaamini mitume wangu.